Huyu ni kocha Nasreddine Nabi. Kwa sasa ukiingia mtandaoni lazima utaikuta taarifa ya kumuhusu yeye. Kocha huyu ambaye alikuwa ni kocha zamani Dar es Salaam Afrika ambaye aliweza kuwafikisha kombe, ameweza kuwafikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni CAF Confederation Cup. Sasa kulikuwa na taarifa kuwa kocha huyo amefunguka kuhusiana na kuondoka kwake klabuni hapo. Kulikuwa na taarifa nyingi nyingi zikitokea katika mitandao ya kijamii kumuhusu kocha huyo, lakini pia alisikika akisema Engineer Hersi Said ambaye yeye ni rais wa klabu hiyo kuwa watafanya namna au kila linalowezekana kuweza kumbakisha kocha huyo, lakini kusema kweli imeshindikana na kocha huyo sasa rasmi ameshaondoka klabuni hapo. Sasa tunaenda kutizama sababu za kuondoka kwake kocha huyo. Wengi walikuwa wakihoji kwa nini kocha huyo ni kocha mzuri na ameweza kufanya vizuri aondoke klabuni hapo. Sasa maswali hayo kulikuwa hakuna majibu, lakini pia baadhi ya watu walienda mbali zaidi wakisema kwamba huenda kocha huyo kaondoka kutokana na dau nono ambalo amewekewa katika klabu ambayo inasemekana anaweza akaenda kule South Africa nchini South Africa, klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa ukweli uko hivi baada ya yeye mwenyewe kufunguka. Aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ameeleza maamuzi yake ya kutoendelea kuwa na timu hiyo aliyewasilisha mara baada ya mechi dhidi ya TP Mazembe, na tangu hapo hajawahi kukaa mezani na timu hiyo kujadiliana kuhusu mkataba mpya baina kwani tayari alishawajulisha maamuzi yake. Kwa hiyo hakuwahi kukaa na kuzungumzia mkataba wake. Lakini pia anaendelea akisema kwamba na kwa kipindi hicho alichowasilisha maamuzi hayo hakuwa na ofa kutoka timu yoyote. Nabi kupitia ukurasa wake wa Instagram amefafanua kuwa ripoti za mwanae wa kiume ni wakala wake na alikuja Tanzania kwa ajili ya mazungumzo ya mkataba ni uongo na za kijinga kwa sababu mtoto wake ni mwanafunzi na shabiki wa timu, hivyo alikuja Tanzania kushangilia timu na baba yake, kwa hivyo sio wakala wake. Nabi mwenyewe kafunguka. Kwa hivyo swali linabaki kwa uongozi wa Dar es Salaam Afrika kwa kile ambacho walikisema. Bye bye.